Imeelezwa kuwa zaidi ya watu bilioni 1.5 wanasumbuliwa na shida ya usikivu duniani. Hii ni kutokana na mwenendo wa maisha wanayoishi pamoja na athari za mazingira wanapotoka. Hayo yameelezwa na Daktari James Komanya ambaye ni daktari wa masikio na magonjwa ya masikio kutoka katika hospitali ya rufaa kanda ya Bugando, ambaye amesema kufuatia uchunguzi uliofanyika mwaka 2022 kulikuwa na asilimia 60 ya watu wanaosumbuliwa na tatizo la usikivu, huku mwaka 2023 kukiwa na asilimia 55 ya watu wanaosumbuliwa na tatizo hilo, na kundi la watoto ndilo linaonekana kusumbuliwa na tatizo hilo la usikivu, na endapo jitihada mbalimbali hazitochukuliwa mapema, kufikia mwaka 2050 tatizo hilo linaweza kuongezeka hadi kufikia watu bilioni 2.
Zaidi ya watu bilioni 1.5 wana shida ya usikivu, sawa na by mwaka 2050 itakuwa ni zaidi ya hapo, kwa zaidi ya watu bilioni 2. Inamaanisha kwamba kuna watu wengine zaidi ya milioni 500 ambao wanapata shida, wataanza kupata shida ya usikivu. Na hii changamoto inatokana kwamba mazingira, staili za maisha na magonjwa yanayoibuka kila mara yanaweza kuchangia hii changamoto ya shida ya usikivu kuwepo. 2021 sawani tuliweza kukusanya takwimu mbalimbali ambazo kwa mwaka huo mmoja ilionekana kwamba zaidi ya asilimia 67 ya watu ambao walikuja katika idara yetu kupata matibabu walikuwa na shida. Sawa, katika mwaka 2022 ilikuwa ni asilimia zaidi ya 60 na yenyewe. 2023 kwa asilimia zaidi ya 55, na maanisha kwamba ni zaidi ya asilimia 50 katika kila mwaka. Na ukiangalia katika hizo asilimia unakuta asilimia kubwa inayokuwa zinazokuwa watu wanaokuwa affected ni watoto. Sawa, na katika hao watoto ni wale ambao wanaenda shule mpaka labda wamemaliza sekondari au advanced level. Sasa katika huo muktadha inamaanisha kwamba ni kuna generation ya jamii ambayo inakosa huduma hii, na ikipewa huduma hii inamaanisha kwamba hiyo generation itapata matibabu ya awali na itaweza kuhudumiwa kwa uharaka. Sasa kuna asilimia kadhaa ambazo zinaenda kwa wazee na watu wazima kidogo, na hiyo inachangiwa kutokana na mfumo wa maisha na utumiaji wa dawa za sukari, za presha na vitu kama hivyo. Na asilimia nyingine inachangiwa na ajali, mtu akipigiza kichwa chini anaweza kujigonga kwenye sikio, sikio ikaanza kupata shida, akaweza kuchukulia kama ni kitu cha kawaida, lakini asije akaanza kupata shida baadaye ndo anakuja. Kwa hiyo inakuwa zinatofautiana, lakini asilimia kubwa ambayo tumewaona katika hizi miaka 3 mpaka 5 ni kutokana na mwenendo wa maisha, na sasa katika kutafuta mkate wa kila siku, watu wanakaa katika sehemu zenye makelele mengi. Kwa hiyo ni asilimia zaidi ya mbili ya tano ambao wanaweza kuona wanapata hiyo shida. Kwa sasa ni kitu cha msingi sana ambacho tunaweza kukipeleka katika level ya hospitali za chini kuweza kuwasaidia kuweza kutambua mapema na kuweza kuleta watu ambao wanaumwa kwetu sisi kuweza kuwapa huduma moja kwa moja, kwa sababu kwa sasa huduma tunazotoa hapa katika kituo chetu cha upimaji usikivu tunaweza kupima mpaka watoto wachanga, watoto wanaozaliwa, yani amezaliwa saa nzima iliyopita, tuna uwezo wa kumpima na tukajua kama ana shida ya usikivu au hana. Hapa tunahudumia kanda ya ziwa nzima na tunaona wa aina hao wagonjwa na tunakuwa tunawashauri na kuweza kuwapa maelekezo ambayo ni sahihi kwa kuweza kufika. Na kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika inaonyesha kwamba kutumia dawa za kienyeji kwa sababu hazina vipimo rasmi zinaleta changamoto ya usikivu, kwa sababu katika sikio limegawanyika katika sehemu tatu. Kuna hili sikio la nje ambalo tunaliona, kuna sikio la kati ambalo linatoka kwenye ngoma ya sikio, alafu kuna sikio la tatu ambalo ndio linapeleka taarifa kwenye ubongo. Sasa hivyo vinyweleo ambavyo vinakusanya taarifa za nje kwenda kwenye ubongo, hivyo vinyweleo vikianza kufa havina muda wa kurudi. Na tumeona kwamba kuna baadhi ya dawa za kienyeji na dawa hizi za kizungu ambazo zinakuwa zina shida. Sasa tumeweza kuwapa uelewa kwanza hawa tuliowafundisha kwamba kuna hizo dawa, na pia kuwa mawakili wazuri katika kuwatahadharisha wananchi katika kutumia dawa za kienyeji kuweka masikioni, kwa sababu zimekuwa zinaleta athari kubwa na Usikivu wa mtu unaweza kupotea.
Kwa upande wake, Daktari Patricia Patrick ambaye ni daktari wa hospitali ya wilaya ya Nyamagana amesema ili kumaliza tatizo la usikivu, mwananchi anashauriwa kufika katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata matibabu na sio kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwani hawana taaluma ya kutibu maradhi hayo.
Kabla hatujapata haya mafunzo ya usikivu, tulikuwa tunawahudumia tu wagonjwa kulingana na uzoefu tulionao. Lakini baada ya mafunzo tumejifunza vitu vingi, kwa sababu kuna watu wana changamoto za usikivu na nini kifanyike katika kuwatibu hao wagonjwa wetu wa changamoto za usikivu, na tusiwatenge. Tumejifunza ili tusiwatenge na tuweze kuweka mazingira mazuri ya hawa wagonjwa wetu wa usikivu. Na vile vile tulichojifunza katika hizi training za leo ni kuwa tunapaswa katika kulinda masikio yetu, tusitumie earphone mara kwa mara, tusitumie hizi cotton buds kwa sababu tunaweza tukasogeza uchafu kusukuma mbele ndani ya sikio. Na vile vile kama tupo maeneo ya makelele, kama hao wanaofanya kazi za kwenye makelele, stendi, DJ na wale wanaofanya kazi za kwenye mashine, waweze kutumia hizi vitu vinaitwa hearing aids ili kulinda masikio yao. Ushauri wangu kwa jamii, kwa hao watu wenye usikivu hafifu, inapaswa katika kuongea na mtu mwenye usikivu hafifu, unatakiwa uwe na unamwangalia ana kwa ana, yani eye contact, na usiende naye kwa haraka. Unakuwa unaongea naye kwa maneno machache machache ili aweze kukuelewa. Kuna watu wengine akishagundua mwanae ana shida ya usikivu, wanapeleka kwa mganga wa kienyeji na wanaweka hizi dawa za kienyeji ndani ya sikio, ambapo wanaweza kwenda kuharibu ngoma ya sikio na anapata hawezi kusikia tena. Changamoto kubwa ya watu wenye usikivu, ndio maana na hospitali ya rufaa ya kanda ya rufaa ya Bugando imeandaa hizi training ili tuweze kuwasoti watu katika vituo vyetu na tujue ni kama tunamleta Bugando, tufahamu kuwa tunamleta kwa ajili ya kuonana na daktari yupi, kuliko tu walivyokuwa hatujapata training. Unaweza tu mtu akaja hivi ana shida ya usikivu na tunachukulia kile kitu kama kawaida. Kwa hiyo tunaiomba serikali iendelee na haya mafunzo kutrain watu wa vituo mbalimbali, hasa hata kule vijijini, ili waweze kupata training hii.